Ni wakati mwingine tena msikilizaji, popote pale ulipo, tunakusalimia kupitia 102.1 Morning Star Radio kwa jiji la Mwanza na kupitia 102.5 Morning Star Radio kwa jiji la Arusha, bila kusahau Moshi 93.1 matangazo nako huko yanasikika vizuri. Karibu sana katika kipindi cha neno la leo, Kija Mpunzi kwa niaba ya darasa la Sinai ambalo hili linapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro, watu walionuia kuhakikisha kwamba mahubiri haya na kufikia wewe msikilizaji popote pale ulipo. Na hapa tayari tunaye mchungaji ELLY Mshitu ambaye huyu yeye amekuwa mnenaji tangu siku ya kwanza ya mahubiri haya kupitia Morning Star Radio na hadi leo. Na leo ametuandalia neno zuri ambalo hili litakuwa mbaraka kwako. Na hivi sasa ninamkaribisha na akawe mbaraka kwako. Habari za saizi mchungaji Mshitu?
Habari ni njema, ninamshukuru Mungu ameendelea kuwa mwema katika mifululizo ya mikutano hii.
Karibu sana mchungaji. Leo umetuandalia nini?
Leo tena tunaendelea na sehemu ile ya dhiki katika kitabu kile cha Yohana ya 16 mstari ule wa 33. Naomba msomaji wetu aisome ili kwamba tupate wazo, kwa sababu mahubiri haya yameendelea na neno linalosema jipe moyo utashinda, na neno kuu linatoka katika kitabu kile cha Yohana ya 16 mstari wa 33 ambayo msomaji anatuambia. Linasemaje msomaji?
Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndiyo.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Na kwa sababu hiyo dhiki ipo, ndio somo letu tumejikita katika moja kati ya amri. Tumetembea na amri 10 za Mungu. Leo tuna amri nyingine ambayo tutaisema, nasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Haya, Pastor Mshitu, unaweza ukatoa koti ukaendelea na vipindi sasa. Karibu.
Basi tuombe. Yesu rafiki yetu naishi juu mbinguni, tunalihimidi jina lako tena masaa haya. Tunakushukuru kwa namna ambayo umekuwa mwaminifu katika maisha yetu.
Amen.
Tunakuja kwako tena tukitambua wewe ni mwema, wewe ni rafiki katika maisha yetu. Basi tena katuruhusu siku ya leo tukakutafakari wewe katika miisho tena ya siku hizi kabla hujaja wewe mara ya pili. Kwa jina lako Yesu, amen.
Amen.
Wapendwa, kama ambavyo tumeendelea kujifunza na msikilizaji wetu umeendelea kuwa mwaminifu kusikiliza na kufuatilia mikutano hii. Jana tena nilibarikiwa kwa maswali, nilibarikiwa na maombi ya watu ya kuombewa, lakini pia nilibarikiwa sana na mwitikio wa kile ambacho tumejifunza katika siku ya jana. Leo kama ambavyo tumesema katika utangulizi ya kwamba tunaendelea kufikia miisho ya hizi amri 10 za Mungu ambazo tulijifunza, tukasema amri 10 ni sauti ya Mungu mwenyewe, lakini ni maelekezo ya Mungu ya nini ambacho tunapaswa kufanya. Lakini pia Mungu amejielekeza kwamba amri 10 sheria zake zinabaki kuwa kama kioo kwa ajili ya sisi kujitathmini na kujua nini ambacho tunapaswa kufanya. Leo tena katika kile kitabu cha Kutoka ya 20 mstari wa 16, Maandiko matakatifu yanasemaje, msomaji?
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 16, neno la Mungu linasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Ndiyo. Ndiyo. Linasemaje? Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Je, kuna mtu yote hapa ama kati yetu ambaye anaweza kusema hajui ama hajawahi? Ikiwa umejibu ndio, tambua ama fikiria kwamba majibu ama mawazo yako yanadhihirisha kwamba uongo umekithiri. Zipo simu siku hizi ambazo Mungu alikusudia zitengenezwe, na hoja kubwa ya kutengenezwa ni kwa ajili ya kufanya mawasiliano, na mawasiliano yamevunjwa sana kwa sababu watu wamekuwa waongo. Mtu nampigia simu naambia uko wapi? Anasema nipate dakika 10, kumbe ndipo anaamka, hajaenda kunawa uso, kama si kuoga, hajapasi. Na ukiwa nampigia sana nakwambia kuna jam, tuko kwenye jam, lakini ukisikia sauti ya mbali unasikia mtoto anasema mama, naomba uji. Sasa jam pamoja na mtoto kuomba uji vinaendana wapi? Huo ni uongo umechukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo leo tena tunapenda kuleta wazo. Biblia na Mungu mwenyewe kwa chanda chake, kile kitabu cha Kutoka 33 kinatuambia kwamba amri hizi Mungu aliandika mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anatuambia uongo ulivyokuwa na madhara. Kitabu cha Zaburi ya 116
Sawa. Kitabu cha Zaburi 116
mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasemaje?
mstari wa 11, neno la Mungu linasema mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo.
Linasemaje? Ehe. Ehe.
Mstari wa 12 nimrudi 11 tu, sawa.
11 tu. Kwa hiyo watu wote ni nini?
Ni waongo.
Ni waongo. Mungu ndio Mungu wa kweli. Biblia inasema kwamba haiwezekani kwa Mungu kusema nini? Uongo.
Uongo.
Kitabu cha Mithali 6 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 19. Soma msomaji wangu.
Sawa, neno la Mungu linasema kitabu cha Mithali 6 mstari,
Ndiyo. Ndiyo. Ule mstari wa 16 hadi wa 19.
neno la Mungu linasema katika mstari wa 16, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Ndiyo. Si vipo vitu sita ambavyo Mungu anavichukia.
Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo,
Ehe. Ehe. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo.
mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Ndiyo. Aha. Ehe. Mhm. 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 Kwa hiyo Mungu ametupatia amri hii ya 9 kwamba tusishuhudie uongo. Na kitabu cha Mithali kinatuambia yapo mambo yanamchukiza Mungu, yapo mambo 7. Lakini kati ya mambo 7 ametamka kuna habari ya uongo. Mungu anauchukia nini?
Uongo.
Uongo. Na kama Mungu anachukia uongo, Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Si yeye tu, hata kuishuhudia nafsi yako uongo ni dhambi. Sasa kwa nini tusiseme uongo? Kwanza kabisa, amri hii inatukataza tusiuseme uongo kwa namna yeyote. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 11 hadi wa 12, maandiko matakatifu yanasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema Mambo ya Walawi 6
Ndiyo. 19 mstari wa 11 hadi wa 12.
19 mstari wa 11 mpaka 12, neno la Mungu linasema msiibe, wala msidanganye, wala msiambiane uongo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
12, msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako.
Ehe. Aha. Kumbe katikati ya kusema uongo, ndugu msomaji, tunalinajisi jina la nani?
La Mungu.
La Mungu katikati ya kusema uongo. Kwa hiyo Biblia iko makini ya kwamba haitapendeza na si utaratibu kuambiana uongo. Kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 9 na 10 anasemaje?
Kitabu cha Wakolosai 3
Mstari wa 9 na wa 10, maandiko matakatifu yanasemaje?
mstari wa 9 na 10, neno la Mungu linasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Linasemaje? Msiambiane uongo. Ehe. Ndio.
Mstari wa
Kwa hiyo Biblia inasema tusiambiane nini jamani?
uongo.
Mungu apendezwi na sisi kusema uongo. Sasa wapo watu wanasema uongo kwa sababu kwa makusudi tu kumharibu mtu akili yake ama kufanya vitu kama hivyo. Lakini sehemu nyingine tusinene mabaya dhidi ya wengine. Kitabu cha Kumbukumbu Yohana Yakobo 4 fungu la 11 anasemaje?
Kitabu cha Yakobo 4, neno la Mungu linasema Yakobo 4:11, ndugu msisingiziane.
11. Yes. Yes. Ndugu, msisingiziane.
Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria.
Ehe. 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 Aha. Kwa hiyo Biblia inasema tusifanyaje?
Tusisingiziane.
Tusisingiziane. Moja kati ya vitu vinavyoonyesha kwamba uongo umekithiri ni kusingiziana. Kumsingizia mwenzako, kumnenea uongo na ubaya. Unamsingizia mtu afukuzwe kazi, unamsingizia mtu fulani afukuzwe hapo nyumbani, unamsingizia mwenzako tu akamatwe na uongozi wa serikali kwa ajili ya jambo tu, inawezekana anauza vizuri bidhaa kukuzidi wewe, unamtengenezea mazingira fulani aingie katika kosa. Biblia inasema hilo ni kosa. Na hivyo sasa Biblia inatuambia njia tofauti za kusema uongo. Kitabu kile cha Biblia kitatupatia ufafanuzi wa nini ambacho kinafanyika. Kitabu cha Kutoka 23:2 na 3. Kutoka 23 fungu la 2 na 3 anasemaje?
Kitabu cha Kutoka 23 23:2 na 3. Neno la Mungu linasema, Kutoka 23:2 na 3. Neno la Mungu linasema, usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Aha. Kwa jambo la kwanza, njia mojawapo watu wanaosema uongo ni kupotosha ukweli. Haijalishi wewe umepewa mamlaka ya kuwa hakimu, kuwa mwanasheria, kuwa lawyer, wakili ama kuwa mtu fulani, ukiupotosha ukweli kwa namna yoyote, wewe umeingia katika dhana ya uongo, na haijalishi ni katika namna gani ama kumpatia mtu haki, lakini baada tu ya hicho chokisema kinageuka upande fulani utakuwa umeshinda, lakini upande mwingine wewe unahesabiwa kuwa umefanya dhambi ya uongo. Lakini kitendo cha kupotosha tu kinamfanya mtu fulani anakosa haki yake, na kama anakosa haki yake, Biblia imesimama vizuri. Mwisho tutajifunza madhara ya kusema uongo. Sheria ya Agano la Kale ilichukulia uongo kuwa ni tatizo kubwa na ni zito kubwa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 na 19, Kumbukumbu la Torati 19 fungu la 18 na fungu la 19, maandiko ya matakatifu yanasemaje?
Neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 18 na 19, neno la Mungu linasema, nao waamuzi na watafute kwa bidii, na tazama, yule shahidi akiwa shahidi wa uongo, naye ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye, ndipo mtamfanyia kama alivyozani kumfanyia nduguye.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba zipo nyakati ambazo watu wanakuja kutoa ushahidi. Tunashughulikia na aina ya kwanza ya watu kusema uongo, wanapotosha ukweli. Kwa hiyo wapo watu ambao wamekwenda kutoa ushahidi. Kumbuka Biblia inasema usimshuhudie jirani yako nini? Uongo.
Uongo.
Ikiwa utamsifia ama utamtetea mtu ambaye ni mkosaji na ukamwonyesha aliyekosewa amefanya uongo, wote hawa wawili, nasisitiza, aliyekosea na aliyekosewa, wote umewashuhudia uongo, kwa sababu aliyekosea umemshuhudia kwamba si mkosaji, na aliyekosewa umemshuhudia yeye sio mkosewa. Wote wawili umewashuhudia uongo, na Biblia inasema usimshuhudie jirani yako nini?
Uongo.
Uongo. Aina ya kwanza kusema uongo ni upotoshaji. Aina ya pili ni usingiziaji. Mambo ya Lawi 19 fungu la 16 anasemaje?
Kitabu cha Mambo ya Lawi, Mambo ya Lawi
19 fungu la 16.
19 mstari wa 6, neno la Mungu linasema 16.
16.
16 ngapi mchungaji?
19 ya Mambo ya Walawi fungu la 16.
19:16 neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Aha.
Mimi ndimi Bwana.
Mungu anasema usiende huko na huko kueneza habari za uongo. Kuna watu ambao ni waongo. Aina ya pili ni kusingizia, tunasema. Na usingiziaji, mtu anaondoka na taarifa za uongo, anazipeleka kwa watu na watu wanaziamini kana kwamba ni za ukweli. Taarifa hizo zilizopeleka rafiki, jua umevunja uhusiano wa watu wengine. Inawezekana umepeleka taarifa kwenye ndoa ya mtu fulani ukasingizia, ama jambo fulani ukalifanya. Biblia inasema ya kwamba utahukumiwa kwa kusema uongo. Kutoka 23 fungu la kwanza nasemaje?
Kutoka 23 mstari wa kwanza neno la Mungu linasema, usivumishe habari za uongo.
Linasemaje? Usivumishe habari za uongo. Kwa hiyo uvumishaji unaingia katika usingiziaji. Watu wengi wamevumisha, yani ni waandishi wa habari wa kujitegemea ambao hakuna sehemu yote Tanzania wanafahamu kwamba wana vyombo vyao vya habari. Ni watu waongo, habakizi jambo. Akipata jambo ni kupeleka maeneo. Biblia inakataza. Hiyo ni sehemu mojawapo ya namna ambavyo tunaeneza uongo. Kitabu cha Zaburi ya 12 na ule mstari wa kwanza na wa pili, maandiko matakatifu yanasemaje katika aina ya tatu ya kujipendekeza? Watu wanajipendekeza. Kuna watu wanapenda kujipendekeza sana kwa watu, kwa mabosi ama kwa mtu fulani katika jamii, watu wenye fedha. Kuna machawa, wamekuwa wengi machawa. Chawa yeyote ni muongo, kwa sababu anaeneza vitu vya uongo, anajipendekeza aonekane ni mzuri. Kuna baadhi ya watu katika maofisi, katika jamii, kwenye familia, huwa wanajipendekeza kwa watu. Ngoja nikwambie, hii ni nyepesi kuielewa. Ikiwa mtu anajipendekeza kwako, anakuletea taarifa za mtu fulani ili kwamba wewe aonekane yule mtu ni mbaya na huyo aliyekuletea taarifa umuone ni mzuri. Nikwambie, akitoka kwako kukupatia taarifa za mtu, huwa anapeleka taarifa zako kwa mtu mwingine. Kaa makini na mtu wa namna hiyo. Zaburi 12 anasemaje fungu la kwanza na pili?
Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 12 mstari wa kwanza, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Inasemaje? Ndio. Waaminifu wamekosekana kwa wanadamu. Ehe.
Mstari wa pili neno la Mungu linasema, usemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza, usemezana kwa mioyo ya unafiki.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Kwa hiyo unafiki unajikita katika unajua mtu anajipendekeza ni mnafiki. Yaani anapenda yeye aonekana siku zote, anaficha udhaifu wake katikati ya kujipendekeza. Maofisini kuna baadhi ya viongozi ambao muda mwingi wametumia watu wanaojipendekeza wakidhani ya kwamba ni watu wema, lakini sio watu wema. Ngoja nataka kujua. Leo ondoka kwenye ofisi ama ushushwe kazi ama wame sehemu nyingine, akija mtu mwingine huyu aliyeko anakuletea taarifa atampatia ubaya wako ili kwamba yeye ajionekane kwamba anafanya kazi nzuri. Kitabu cha Ayubu kinasema kitu. Ayubu ya 32 mstari wa 21 na 22 anasemaje?
Kitabu cha Ayubu 32:21 na 22 neno la Mungu linasema, tafadhali nisiupendelee uso wa mtu, wala sitajipendekeza kwa mtu yeyote.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Mstari wa 22, kwa nini mimi sijui kujipendekeza, au muumba wangu angeniondoa kwa upesi?
Ndio. Aha. Kwa hiyo anajilaumu ama anatoa maelekezo mtumishi wa Mungu Ayubu. Kwa hiyo uongo katika muktadha wa kujipendekeza sio mzuri. Lakini watu wanavumisha uongo katika ya kufundisha mambo. Yaani ni neno la Mungu, lakini unapolifundisha ama kulieneza, ikiwa nalieneza vibaya, wewe umesema uongo. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko matakatifu yanasemaje?
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili neno la Mungu linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Yanasemaje? Ehe, siku za nini? Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Mstari wa pili, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba katika siku za mwisho waongo watakuwepo, na kwa sababu hiyo moja kati ya njia ambayo uongo umeenezwa ni katikati ya mafundisho ya uongo. Dunia hii wametokea viongozi wenzangu wa kidini na wahubiri wengi sana wakifundisha mambo ya uongo. Yumkini watu wengi wamechukuliwa, hata wale watu ambao kwa wamejikita katika imani wameondolewa katika imani, wakisikiliza mafundisho ya uongo, wakifundisha mafundisho ambayo yamejawa na hila, wakihitaji watu wavune fedha, lakini si katika namna ya kusema ukweli. Kwenda kwenye siasa, watu wamefundishwa mambo ya uongo, kumchukia mtu. Mtu anasimama kwenye siasa ili kwamba amponde mwenzake, amseme maneno ya uongo mwenzake, mwenzake ashindwe. Hapana, sio kwenye siasa, hata kwenye masuala ya mpira watu wamesema mambo ya uongo kumwafifisha mtu fulani. Mafundisho ama hoja za uongo, Biblia inasema ni mbaya. Kitabu kile cha Mithali 26 mstari wa 18 na 19 semaje?
Kitabu cha Mithali 26:18 na 19, neno la Mungu linasema, kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
19, ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake
Mhm. Aha.
na kusema, je, si kufanya mzaa tu?
Ehe. Ehe. Kwa hiyo mtu anamdanganya rafiki yake na anajikita katika hoja ya kwamba alikuwa anafanya mzaa. Aha, hatushughuliki na mzaa katikati ya mambo ambayo ni ya serious. Kwa hiyo uongo umetumiwa kama sehemu ya kuadaa watu, lakini hila ni sehemu nyingine ya uongo. Hila, uongo umeonekana. Petro wa kwanza 2 fungu la kwanza anasemaje?
Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ehe. Okay. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba weka kando hayo mambo mangapi? Yote, kwa sababu hayo hayasaidii chochote.
Yote.
Uongo ukiwa ni sehemu ya mambo ambayo Biblia inatuambia kwamba tuweke yote. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:22 anasemaje?
Kitabu cha Petro wa kwanza
2:22 anasemaje?
2:22, neno la Mungu linasema, yeye hakutenda dhambi wala hila ikuonekana kinywani mwake.
Ehe. Luka 2:22.
Luka ni kitabu
No, sorry. Petro wa kwanza, sorry.
sawa.
Wa kwanza 2 fungu la 22 ndio hilo?
Petro wa kwanza 2:22, neno la Mungu linasema, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye hakutenda dhambi. Aha, Yesu huyo. Kwa hiyo Yesu anaonekana kwa mfano, hakutenda dhambi na wala hila haikuonekana wapi?
Ndani yake.
Ndani yake. Rafiki yangu, bila shaka zipo nyakati umesema ama umesikia uongo watu wakiusema. Mungu akaturehemu, Mungu akatusamehe katika nyakati ambazo tumeusema uongo tukadhani ni faida. Sasa sikiliza rafiki yangu. Kwa hiyo Biblia inasema tunaweza kuwa na hatia ya kusema uongo kwa kusema uongo moja kwa moja au kusudia kudanganya. Pia kuna njia ya tatu ambayo Bwana katika Biblia anasema tunaweza kusema uongo, na hiyo ni kuchanganya uongo na ukweli. Yaani unachukua ukweli na unachanganya na uongo, unaotamka wote kwa pamoja. Mwandishi anatuonya na ni vizuri tukakumbushana ya kwamba huo ni uongo kama uongo mwingine. Kitabu cha Biblia kinaendelea kutuambia, kitabu cha Korinto wa pili 4 fungu la 2, namna ambavyo tunaweza tukakataa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tunaweza kuwa na dhati kusema uongo kwa kusema mambo ambayo hayahusiani na uhalisia. Lakini niwakumbushe, yoyote ambayo utayafanya na utakubali ya kwamba yafanyike pasipo kuonekana wewe mwenyewe kutoa ushauri ya uongo unapotokea katika maisha ya watu wa Mungu, unahusishwa katika namna hiyo ya kusema uongo. Wakorinto wa pili 4:12, 4 fungu la 2.
Wakorinto wa pili 4 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamira za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ehe. Ehe. Okay, msikilizaji wangu anataka kujua kwa nini watu wanasema uongo. Moja, watu wanasema uongo ili kujilinda wenyewe binafsi, kudanganya ili kuficha ukweli wa kitu. Sauli alimdanganya Samueli alipomkaribia baada ya vita vyake na Waamaleki. Mungu alimwambia Sauli asizuie nyara zozote za vita, lakini Sauli akaruhusu maaskari zake kuchunga kondoo na kuchukua ng'ombe bora na kondoo bora, lakini Sauli alikuwa amekatazwa na Mungu. Na Samueli alipomfikia Sauli akasema, Bwana akubariki, nimetimiza maagizo ya Bwana. Kivipi? Samueli wa kwanza 15 mstari wa 13 mpaka 15. Tunajifunza sababu za watu kusema uongo ni nini? Kwa nini watu wanasema uongo? Samueli wa kwanza 15 fungu la 13 hadi la 15. Soma.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 13 mpaka 15, neno la Mungu linasema, Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Ndio. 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 Ehe.
Samueli akasema, maana yake ni nini basi?
Mhm. Yes.
Hiki kilicho cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe, kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia.
Kilio, kilio, kilio. Ehe. Ndio. Ehe.
15.
Ndio.
Sauli akasema, wamewaletea kutoka kwa Waamaleki,
Mhm. Sikiliza sasa uongo anaanza kutamka.
maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wao, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Ehe. Ehe. Aha. Kwa hiyo neno kuangamiza kabisa ni uongo ambao Sauli aliusema. Kwa hiyo alikuwa anajilinda kuonekana amefanya kazi kubwa, kumbe katikati ya maneno haya kujilinda alifanya dhambi mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Mungu alichomwambia afanye hakufanya kwa ukamilifu wote. Lakini sehemu ya pili, kupata faida. Watu wanasema uongo ili kwamba wapate nini?
Faida.
Faida. Mithali 21:28, msomaji wangu unasemaje Biblia?
Kitabu cha Mithali 28
21:28.
21 28, neno la Mungu linasema, shahidi wa uongo atapotea, bali mtu asikiaye atasema maneno ya dumuyo.
Ndio. Ndio. Aha, kwa hiyo watu wanasema uongo ili kwamba wafaidi, wajipatie manufaa yao binafsi, inawezekana ya kifamilia ama masuala ya kiuchumi, ya kijamii. Mtu mwingine hataki fedha, lakini anataka kupata umaarufu tu. Yaani asema uongo kwamba apate nini?
Umaarufu.
Umaarufu. Biblia inasema shahidi wa uongo ataangamia, na yote anayemsikiliza ataangamizwa milele. Yaani ukimsikiliza mtu ambaye ni muongo, anasema uongo na siku zote ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira fulani kuharibu jamii, wewe unamsikiliza na yeye mtapata adhabu kwa mujibu wa Biblia. Na anayesema neno ni Mungu ambaye yeye afungwi na mipaka, ya afungwi na wapi ulipo, yeye anachunguza moyo. Kitabu cha Yeremia anasema Mungu anachunguza nini?
Moyo.
Moyo, si kama mwanadamu. Lakini sababu nyingine ni watu kusema uongo. Watu kusema uongo ni kuwavutia watu waone, yani kama vile kutengeneza mazingira ya kuaminiwa wakati hawezi kuaminiwa. Yuda 1 fungu la 16 anasemaje?
Kitabu cha Yuda 1
1:16.
Yuda 1:16, neno la Mungu linasema,
Ndio.
watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Ehe. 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 Aha. Kwa hiyo walitengeneza vyeo kwa ajili ya faida kama kule nyuma tulivyosema, na hii yenyewe ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira na watu. Wanasema uongo wakiwa karibu na watu, kuna kitu wanachokifaidi katikati ya uongo huo. Sasa, na kwa kusikitisha sana, nyingi ya kusema uongo nyakati fulani ni kuwadhuru wengine. Kwa maana nyingine kwamba tunaposema uongo tunawadhuru watu wengine.
Wengine.
Tunapata kisa cha Yusufu, kitabu kile cha Mwanzo 39 fungu la 11 mpaka 20 hadi 20, hatuwezi tukaisoma yote, lakini tambua ya kwamba ndugu zake walipomchukia Ayubu waliamua kabisa kuhakikisha kwamba wanampeleka nje ya nchi ya kwao, na wanatoa taarifa kwamba ameuliwa na damu yake ndio hii hapa, baba anapokea. Lakini kiukweli ndugu zake walikuwa wamedhulumu haki ya mtoto huyu ya kuishi, na matendo kama hayo, huo ni uongo waliouweka Wakambeba baba yao, na Mungu hafurahishwi na matendo ya uongo. Sasa matokeo ya uongo ni nini? Kwa nini kunatokea na maombi uongo? Yapo matokeo. Tokeo la kwanza, uongo huwadhuru wengine. Uongo unawadhuru watu gani?
Wengine.
Wengine. Kumbe tunaposema uongo tunajifunza kuwadhuru watu wengine, kwa sababu ikiwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ukisema uongo manake umeamua kuingilia uhalisia na kutaka kuponda ponda ule ambao ni uhalisia uonekane mwongo na heshima ipatikane. Kumbe unaposema uongo umeudhuru mwili wa Kristo na Mungu hawezi akakuacha hivi hivi. Kitabu cha Mithali tumeshasoma, maandiko matakatifu yametuambia hivyo. Lakini jambo la pili, uongo huharibu uaminifu. Uongo unaharibu uaminifu. Mithali 14 fungu la 5.
Mithali 14 fungu la 5, neno la Mungu linasema, shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo.
Okay. Na baada ya hapo sasa, sehemu nyingine, kwa nini watu wanasema uongo? Yaani matokeo ya uongo. Mungu anasema watu wataharibiwa. Tumeshasoma kitabu hicho cha Mithali 45 fungu la 5, tumeshasoma Mungu atawaharibu watu wanasema uongo. Sasa kitu kingine, matokeo ya uongo huharibu sifa ya mtu. Inaharibu sifa ya mtu. Mithali 10 fungu la 9 anasemaje?
Kitabu cha Mithali 10 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, aendaye kwa unyoofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana.
Kwa hiyo mtu anayepotosha ukweli atafanyaje?
Atajulikana.
Atajulikana. Njia ya muongo ni fupi, atapatikana tu. Lakini matokeo ya kusema uongo huleta hukumu ya Mungu juu ya waongo. Kama wewe ulishawahi kusema uongo, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali 19 fungu la 9. Anasemaje msomaji?
Kitabu cha Mithali
Ndiyo, 19 fungu la 9 anasemaje?
19 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, shahidi wa uongo hakosi, ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia.
Kwa hiyo Biblia inaweka mkazo kwa mambo kama hayo. Rafiki yetu, tunapofika misho, tunakukumbusha ya kwamba Mungu wetu bado ni mwaminifu. Mungu alikuwa anawaambia Adamu na Hawa wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kwamba kama wangekula bila shaka watakufa. Shetani aliwaambia haya, hakika mtafanyaje?
Amtakufa.
Mtakufa. Kwa hiyo chanzo cha kwanza cha uongo ni shetani mwenyewe. Yohana 18 mstari wa 44 anasemaje?
Kitabu cha Yohana
8:44.
8:44, neno la Mungu
Anasemaje?
linasema, ninyi ni wa baba yenu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Okay. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tukifanya mambo ya shetani tunaishwa katika uongo, kwa sababu yeye mwenyewe ni baba wa nini?
Wa uongo.
Baba wa uongo. Kwa hiyo hatuwezi tukajinusuru katika mikono ya shetani ikiwa si wenyewe tunakubali kuwa waongo. Rafiki yangu na msikilizaji wetu wa siku ya leo, tunapenda kukutia moyo ya kwamba uongo haufai. Na baada ya maneno haya ya wimbo huu, yasikilize maneno ya wimbo huu, hatimaye nitakuletea wazo ya namna ambavyo unapaswa kujisalimisha mikononi mwa Bwana. Sikiza wimbo huo.
Uongo ni kama dhambi zingine, Uongo ni kama dhambi zingine, kuwa na miungu mingine kuliko Mungu, kujifanyia sanamu ya kuchonga na kuvitumikia vitu kuliko Mungu, kulitaja bure jina la Bwana Mungu, kutoikumbuka siku ya Sabato, kutowaheshimu baba na mama. Uongo ni kama dhambi zingine, Ni kama dhambi zingine, kuwa na miungu mingine kuliko Mungu, kujifanyia sanamu ya kuchonga na kuvitumikia vitu kuliko Mungu, kulitaja bure jina la Bwana Mungu, kutoikumbuka siku ya Sabato, kutowaheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usisemeseme uongo kwa mtu mwingine, kwa jambo usilokuwa na hakika nalo, usitamani, zote ni dhambi ulivyo uongo. Usiue, usizini, usiibe, usisemeseme uongo kwa mtu mwingine, kwa jambo usilokuwa na hakika nalo, usitamani, zote ni dhambi ulivyo uongo. Kwa maana mtu awa yeyote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana mtu awa yeyote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Dhambi ni dhambi, hakuna ndogo wala kubwa kwa Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Acha uongo. Dhambi ni dhambi, hakuna ndogo wala kubwa kwa Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Acha uongo. Kwa maana mtu awa yeyote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana mtu awa yeyote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Usiue, usizini, usiibe, usisemeseme uongo kwa mtu mwingine, kwa jambo usilokuwa na hakika nalo, usitamani, zote ni dhambi ulivyo uongo. Usiue, usizini, usiibe, usisemeseme uongo kwa mtu mwingine, kwa jambo usilokuwa na hakika nalo, usitamani, zote ni dhambi ulivyo uongo. Usiue, usizini, usiibe, usisemeseme uongo kwa mtu mwingine, kwa jambo usilokuwa na hakika nalo, usitamani, zote ni dhambi ulivyo uongo.
Asante sana waimbaji wetu kwa wimbo huo mzuri. Sasa kwa nini tukifanye kwa ajili ya kukamilisha na kuachana na dhambi hii ya uongo? Cha kwanza, kitabu cha Efeso 4 mstari wa 15 kinasemaje?
Kitabu cha Waefeso 4, Waefeso 4:15,
4:15 nasemaje?
Waefeso 4:15, neno la Mungu linasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Ndiyo. Okay, kwa hiyo anasema tusifanyeje? Fungu la 15.
Tuishike kweli katika upendo.
Tuishike kweli katika upendo. Rafiki, ikiwa unahitaji Mungu akusaidie katika dhambi na shida yako na dhiki yako ya uongo, mwambie Mungu akusaidie uwe mkweli. Tunatambua kwamba ukweli una gharimu, ukweli ni mzito, lakini simama katika kweli, kwa sababu kweli ni kinyume cha uongo na uongo ni kinyume cha kweli.
Amen.
Katika masaa haya ninapenda kukuombea. Ikiwa ndio ombi lako, unataka Mungu akusaidie katika hii dhambi ya uongo iishe, ubaki kusema kweli katika mawazo yako na siku zote. Wewe andika jina lako, tutakuombea, lakini panga mipango kwamba katika mikutano hii ujiunge katika kundi la Mungu kwa njia ya ubatizo. Hebu tuombe. Omba msomaji wetu.
Tuombe. Asante Baba na Mungu wetu wa mbinguni, Tunakushukuru kwa kuzungumza nasi katika siku hii ya leo kuhusiana na swala la uongo. Wanadamu wengi tumekuwa waongo. Imekuwa ni dhambi ambayo wakati mwingine tunaona ni dhambi tu ya kawaida, lakini neno lako leo limetufundisha kwamba uongo haufai. Tumekuwa tukiwadanganya watu, zimekuwa simu hizi, wakati mwingine mtu akipigiwa simu anasema uongo, tumekuwa tukitoa ushuhuda wa uongo, lakini kupitia neno lako na Mungu wetu, mafunuo yako leo tusaidie tuache dhambi ya uongo. Asante Yesu, kwa maana utatupatia nguvu hizi za kuacha uongo. Tunakushukuru kwa kusikia maombi yetu, tunakushukuru kwa kusikia dua zetu, maana tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu. Amen.
Amen, amen. Mungu na atubariki.
Dhambi zangu ndugu yangu na zako ulozitenda huko, japokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe. Dhambi zangu ndugu yangu na zako ulozitenda huko, japokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe. Bwana wangu leo mimi naja, Bwana unirehemu, miguuni pako nimeketi, Bwana unisamehe. Wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili, waja wako tunaomba, Bwana utusikie. Bwana wangu leo mimi naja, Bwana unirehemu, miguuni pako nimeketi, Bwana unisamehe. Wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili, waja wako tunaomba, Bwana utusikie. Natambua shida yangu mpendwa, yote namweleza Yesu. Kamwe sitajiinua moyoni mwangu, wala sitajisifu. Nimekutenda dhambi mimi, Bwana wangu, maovu mengi nimefanya, siwezi hata simulia makosa yangu, Bwana unisamehe. Bwana wangu leo mimi naja, Bwana unirehemu, miguuni pako nimeketi, Bwana unisamehe. Wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili, waja wako tunaomba, Bwana utusikie. Bwana wangu leo mimi naja, Bwana unirehemu, miguuni pako nimeketi, Bwana unisamehe. Wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili, waja wako Keti, Bwana unisamehe, wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili. Waja wako tunaomba, Bwana utusikie.